Tukiyasoma magazeti na machapisho yanayotupasha habari za matukio yanayotokea kila siku, kwani hiyo ndiyo njia ya kuelimisha jamii, kuyafahamu matatizo na mafanikio ulimwenguni. Kwani hiyo ndiyo njia ya kuelimisha jamii, kuyafahamu matatizo na mafanikio ulimwenguni. Magazeti haya yatatuwezesha kutambua nyakati hatari zinazoweza kutukabili katika siku hizi za mwisho. Tusipoisoma Biblia, shetani atatupotosha. Tutakataa maagizo ya Mungu na kutenda ya kishetani. Tusipoisoma Biblia, shetani atatupotosha. Tutakataa maagizo ya Mungu na kutenda ya kishetani. Matukio yaliyotabiriwa na manabii wa zamani, kwamba tutakapoyaona tutambue dunia karibu kwisha. Unabii umetimilika, limebakia jambo moja, Injili ihubiriwe ulimwenguni mote, Yesu yuaja. Unabii umetimilika, limebakia jambo moja, Injili ihubiriwe ulimwenguni mote, Yesu yuaja. Neno la Mungu ni taa ya kutumulikia njia tukiwa safarini.
Safari yetu ya mbinguni ni ngumu jamani, tusome kwa juhudi neno tutapona.
Neno la Mungu ni taa ya kutumulikia njia tukiwa safarini.
Mwambie jirani yako kama hajalisoma neno, anamchelewesha Yesu kuja tena.
Neno la Mungu ni taa ya kutumulikia njia tukiwa safarini.
Hatutaweza kuhubiri Injili wapendwa, tusipoisoma Biblia tutashindwa.
Safari yetu ya mbinguni ni ngumu jamani, tusome kwa juhudi neno tutapona.
Neno la Mungu ni taa ya kutumulikia njia tukiwa safarini.
Mwambie jirani yako kama hajalisoma neno, anamchelewesha Yesu kuja tena.
Neno la Mungu ni taa ya kutumulikia njia tukiwa safarini.
Hatutaweza kuhubiri Injili wapendwa, tusipoisoma Biblia tutashindwa.
Neno la Mungu ni taa ya kutumulikia njia tukiwa safarini.
Safari yetu ya mbinguni ni ngumu jamani, tusome kwa juhudi neno tutapona.
Neno la Mungu ni taa ya kutumulikia njia tukiwa safarini.
Mwambie jirani yako kama hajalisoma neno, anamchelewesha Yesu kuja tena.
Neno la Mungu ni taa ya kutumulikia njia tukiwa safarini.
Hatutaweza kuhubiri Injili wapendwa, tusipoisoma Biblia tutashindwa.
Neno la Mungu ni taa ya kutumulikia njia tukiwa safarini.